Ni wasaa mwingine tunakutana tena. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia RUN Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
Mfahamu mwanariadha nguli ambaye alivunja rekodi ya mwanariadha mkongwe na nguli Suleiman Nyambui ya mita 5000 na mita 10,000, ambapo Suleiman Nyambui alivunja rekodi ya dakika 13 na sekunde 20 mwaka 1980 katika mita 5000 na mita 10,000 alitumia muda wa dakika 27 na sekunde 51. Baada ya miaka 22, rekodi yake hii ilivunjwa na mwanariadha huyu ya mita 5000 kwa kutumia muda wa dakika 13 na sekunde 3 na mita 10,000 kwa kutumia muda wa dakika 27 na sekunde 6. Na si mwingine bali ni John Yuda Msuri.
Kabla hatujaendelea, kwa wewe ambaye unapenda kuandika vitabu mbalimbali ama ni mwandishi wa vitabu mbalimbali, pamoja na wewe unaipenda kusoma vitabu mbalimbali kwa ajili ya kujiongezea elimu, fuatilia Kalipa, download app yao kupitia Play Store. Pia fuatilia kupitia www.kalipa.co.tz.
John Yuda Msuri alizaliwa Kondoa, Tanzania mwaka 1977. Ni mkimbiaji wa zamani wa mbio ndefu. Alisoma shule ya msingi kwa Pakacha Kondoa kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la tano, na wakati huo alikuwa anaishi na bibi yake. Wakati anaingia darasa la sita, aliomba uhamisho wa kuhama shule kwa ajili ya kuelekea kwa baba yake Dodoma, lakini alikataliwa na afisa elimu wa hapo Kondoa kutokana na juhudi za John katika mchezo wa riadha, na yeye ndo alikuwa anategemewa hapo Kondoa. Lakini kwa baadaye aliruhusiwa na kwenda Dodoma kuendelea na darasa la sita na la saba katika shule ya Mlimu, huku akiendelea na riadha. John alianza riadha akiwa darasa la 4. Kilichomvutia ni kusikia mwanariadha anakimbia muda wa saa 2 na anapata pesa, na yeye akaona anaweza kufanya hivyo kutokana na umahiri wake katika kukimbia wakati akitoka nyumbani kwenda shuleni kwa kutumia kilomita 5 hadi kufika shuleni. Alimaliza elimu yake ya msingi na hakufanikiwa kuingia shule ya sekondari. Hatimaye alifanikiwa kupata kazi ya kuuza duka huku akiwa haendelei na riadha tena. Lakini ndoto ya mtu hutimia kwa wakati wowote. Alijitokeza kocha anayeitwa Matondo ambaye alisikia umahiri wa John katika riadha na akahitaji kumsaidia, na kweli John alisaidiwa na kocha huyo kwa kuanza kumfunza mazoezi mbalimbali ya riadha na kushiriki mashindano ya hapa nyumbani, na baadaye akahamia kwa kocha mwingine anayeitwa Patrick Masumbuko akiwa bado yupo Dodoma, na hatimaye akahamia kwa kocha wa tatu ambaye anaitwa Maximilian Irange ambaye ni meya wa jiji la Arusha kwa sasa. Na kocha Maximilian alikutana na John katika mashindano ya mchujo wa wanariadha watakaoenda katika mashindano ya World Cross Country. Mafanikio ya John yalianza kuonekana mwaka 2001. John alifanikiwa kwenda kwenye mashindano hayo ya World Cross Country yaliyofanyika Belgium, na ni mara yake ya kwanza kushiriki mashindano hayo ya kimataifa. Alitamani kwenda kuwakilisha nchi yake vizuri na kujifunza vitu mbalimbali. Alishiriki katika kilomita 4 akashika nafasi ya 14 kidunia na kilomita 12 alishika nafasi ya 27 kidunia. Baada ya hayo mashindano alirudi Tanzania na ndipo alipoanza kupata mashindano mengi ya kimataifa, ambapo mwaka huo wa 2001 alishiriki mashindano ya Bristol IAAF World Half Marathon Championship huko England na alishika nafasi ya tatu, pamoja na East Africa Championship katika mita 10,000 alishinda medali ya goldi ama dhahabu. Mwaka huo wa 2001 alimalizia na shindano la World Half Marathon Championship huko Uingereza na alishika nafasi ya kwanza. Na mwaka 2002, huu mwaka alifanya vizuri katika mashindano yake ambapo alishiriki Milano Stra Milano Half Marathon huko Italy, alishika nafasi ya 4. Brussels Memorial Van Damme huko Belgium katika mita 10,000 na alishika nafasi ya 7. World Half Marathon Championship huko Belgium alishika nafasi ya 3 na kupata medali ya bronze. Commonwealth Game katika mita 10,000 huko Manchester, England alishika nafasi ya 3 na kushinda medali ya bronze. Stockholm DN Gala huko Sweden katika mita 5,000 alishika nafasi ya 7. World Cross Country Championship huko Ireland alishika nafasi ya pili na alifanikiwa kupata medali ya silver, yani fedha, pamoja na Rome Golden Gala huko Italy katika mita 5000 alishika nafasi ya sita. Mwaka 2003 John alishiriki mashindano matatu ambayo ni Milano Stra Milano Half Marathon huko Italy alishika nafasi ya kwanza, Brussels Memorial Van Damme huko Belgium katika mita 10,000 alishika nafasi ya tano, World Half Marathon Championship huko Portugal alishika nafasi ya tano. Mwaka 2004 alishiriki London Marathon huko London alishika nafasi ya tisa, Chicago Marathon katika kilomita 42 alishika nafasi ya saba, New York Marathon katika kilomita 42 alishika nafasi ya tisa. Mwaka 2005 John aliendelea kupambania mchezo wa riadha ambapo alishiriki Hengelo Thales katika mita 10,000 huko Netherlands alishika nafasi ya 10, Milano Stra Milano huko Italy alishika nafasi ya pili, pamoja na World Half Marathon Championship huko Canada alishika nafasi ya sita. John alifanikiwa kwenda katika mashindano ya Olympic lakini hakufanikiwa kumaliza mbio kutokana na alianguka katika raundi ya saba na kuumia, japo imani ya mashabiki zake ilikuwa kubwa kwa kuzania kama yeye atashinda mashindano hayo. Alienda kufanyiwa matibabu Marekani na alipona huko. Pia alishiriki mashindano ya Boston Marathon na yenyewe hakumaliza kutokana hakupona vizuri. Hakukata tamaa, aliendelea na mashindano mengine kama Bold Boulder ya mwaka 2008 alishika nafasi ya 4. Siri ya mafanikio na ushindi wa mara kwa mara wa John Yuda, alikuwa akifanya mazoezi kwa bidii, kudumu kwa mwalimu mmoja kwa muda mrefu bila kuhamahama, na kingine alijifunza mengi wakati alivyopata nafasi ya kuwa katika kambi ya wanariadha ya majirani zetu wa Kenya. Wao wanafanya nini mpaka kupelekea kudumu katika ushindi muda wote. Sababu hiyo ilimpelekea John Yuda kuvunja rekodi ya Suleiman Nyambui ya mita 5000 na mita 10,000 katika mwaka 2002 baada ya rekodi hiyo ya Suleiman Nyambui kudumu kwa miaka 22. Shindano lake la mwisho kushiriki John lilikuwa ni la Los Angeles Half Marathon. Alishika nafasi ya pili na hapa ndipo alipostaafu katika mchezo wa riadha. Lakini utajiuliza, aliacha riadha kabisa? La hasha, aliendelea kutoa mchango wake katika riadha kwa kuwa mshauri wa wanariadha katika vitu mbalimbali. Matamanio yake ni kuwa na timu ya wanariadha ambayo atawasimamia katika mchezo wa riadha, na sasa yuko katika kujiandaa kufanya hivyo na bado ana matumaini ya kutimiza matamanio yake hayo. John Yuda Msuri ana mke na mtoto mmoja, na kizuri zaidi mke wake ni mwanariadha pia. Je, unataka kufahamu mke wa John Yuda anaitwa nani? Na ni nani? Labda yeye alikuwa nguli kama mumewe katika riadha. Usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii na fuatilia kila siku, utafahamu tu. Instagram na Twitter Nyika Times, YouTube na Facebook Run Tanzania Initiative.
Usiache kusubscribe, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.